Sasa hii ni tahadhari kabla ya hatari kwa D Voice. Pengine katika mitandao ya kijamii tumeweza kuona kabisa kwamba D Voice akiweza kuhusishwa kimahusiano na Official naye, lakini ikiwa halisia sio kweli hawa date, na pia wengine wameweza kufikia hatua ya kuweza kumlinganisha na kusema kwamba D Voice kwamba eti ana date na dada yetu Zuhura, yani Zuchu, yani Pisi ya bosi wake bwana. Kiuhalisia sio kweli, lakini wanazengo wanakwambiaje? Yani baada ya ile video ambayo iliweza kumuonyesha D Voice akiwa na Gigy Money, basi kila mmoja bwana amekuwa na wasiwasi, kwa sababu kila mmoja anajua na anafahamu tabia ya dada yetu Gigy Money. Kiuhalisia yani anafanya yote, lakini tu lengo lake pengine akawa anataka aonje tu radha ya kijana au radha ya mtoto D Voice. Sasa kiuhalisia watu wanazidi kujiuliza kwamba je, kuna nini D Voice na Gigy Money? Au ndo kama kawaida dada yetu bwana ni lazima aweze kupima maji, je ni marefu au ni mafupi? Sasa bwana, kama kawaida Gigy Money hana baya bwana, na pengine pia ikawa pia ni njia ya kuweza kutafuta trending katika mitandao, yani yote yanawezekana. Lakini pia katika swala zima la mahusiano pia, japokuwa D Voice aliweza kuweka wazi katika interview kwamba yeye yuko single. Sasa sijajua kwamba Gigy Money ndo anazidi kujisogeza ili mradi yeye ndo awe single lady wa single baba D Voice mnyama.